Changamoto zinazowakabili wakazi wa mitaa ya mabanda ya Mukuru kwa Njenga na Mukuru kwa Reuben zinadhihirika pindi unapofika maeneo haya.
Chakula tujaona Mukuru kwa Reuben. Inasemekana chakula tunaona kwa TV.
Matatizo yao yakiwa yameongezeka maradufu kutokana na ugonjwa wa COVID-19, huku serikali ikitangaza mikakati zaidi ya kuzuia maambukizi. Lona Wambulo ni mkazi wa mtaa wa Mukuru kwa Reuben. Yeye, mumewe na wanawe wane wanaishi katika chumba hiki kimoja. Kwa sasa hana kazi. Kazi yake ya kufua nguo haipo, kwani hakuna anayetaka kumruhusu nyumbani kwake kwa hofu ya corona. Mumewe pia hutegemea kazi za vibarua ambazo pia zimepungua sana. Huyu ni mmoja wa wale ambao walitegemea msaada wa chakula kutoka kwa serikali, msaada ambao wamekuwa wakisubiri kwa hamu.
Hakuna chakula yoyote yenye nishapata. Hata saa hizi niko na kama siku 3 hivi watoto hawajakula. Ni jana niliwapikia cabbage. Na mahali nilienda nikaomba nikapewa nikawapikia.
Ni hali inayokabili wakazi wengi wa mtaa wa Mukuru kwa Reuben. Wiki mbili zilizopita, serikali ilizindua mradi wa kugawa chakula. Mtaa huu wa Mukuru kwa Reuben na mtaa jirani hapa kwa Mukuru kwa Njenga ilikuwa ya kwanza kupewa chakula hicho, lakini wenyeji wanasema walisikia tu taarifa ya chakula hicho na wala hawajakiona.
Ingawa tulisikia msaada, kuna msaada, hatukuona hiyo msaada, bali sasa tunagojea tusaidiwe.
Tulipotoka KICC mpaka wa leo, watu wa Mukuru kwa Njenga hawajapata chakula yao.
Mimi mwenyewe nilikuwa na machamani wote, tulikuwa chamani 12. Wananchi wanatupiga vita sababu wanafikiri hiyo chakula imefika na imefichwa.
Kwenye hafla ya uzinduzi wa mpango wa kutoa chakula cha msaada, Waziri Matiang'i alidokeza kwamba machifu wangepewa jukumu la kusambaza chakula hicho kila wiki kama njia ya kuwasaidia Wakenya wenye mapato ya chini. Mwakilishi wa wadi ya Mukuru kwa Reuben, Evans Otiso, alikuwa miongoni mwa wale walioshuhudia hafla hiyo, na sasa anasema wenyeji wameshinda nje ya nyumba yake wakiomba chakula cha serikali.
Tunauliza DC juu gari kutoka KICC tuliongea na wao ikaenda kwake kwa ofisi. Chakula 10,000 walipeleka wapi? Tani 10,000. We expect Mukuru 5,000, tani 5,000 sikuje kwa Reuben because we have two informal settlement, ingine ende Mukuru kwa Njenga. Hatujaona hiyo chakula especially hapa kwetu Mukuru. Tunajaribu kuuliza DO wetu, anasema hana habari.
What we need is interventions in rent, because some people have no money to pay rent. We need interventions in food.
Huku idadi ya visa vya maambukizi ikiendelea kuongezeka nchini, kile wakazi wa mitaa ya Mukuru kwa Reuben na Mukuru kwa Njenga wanaonekana kuhofia zaidi sio kuambukizwa ugonjwa huo, bali ni hofu ya kuangamia kutokana na makali ya njaa. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.